Yes bwana, karibu sana tena na tena mtu wangu wa nguvu ambaye upo karibu bumper to bumper kwenye channel yetu ya BeaTV kuhakikisha unapata zile updates na habari ambazo zinazidi kujina kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na mimi naendelea kusema kwamba karibu sana, lakini pia usiache kuendelea kutufuatilia au kuifuatilia channel ya BeaTV kwa sababu hapa ndipo sehemu sahihi ya kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani, tetesi za usajili na makara mbalimbali, au sio bwana? Bwana, kuelekea katika msimu wa 2025 2026, uongozi wa Young Africans upo kasi kweli kweli kuhakikisha unasajili wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha wananchi Young Africans kutokana na msimu huu kutokufanya vizuri kweli kweli katika sasa katika michuano ya kimataifa, au sio bwana? Lakini kabla ya yote usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X, lakini pia thread kwa jina moja tu la Beatus Emmanuel _TZ, au sio bwana? Huko utatupata pia kwa habari na tetesi za usajili, habari mbalimbali za kimichezo na burudani, au sio bwana? Lakini pia usisahau kusubscribe, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa kwanza kupata updates na habari mbalimbali ambazo zinazidi kutenda na kujiri kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi hii leo tunaenda kumzungumzia Gilberto Maguire, lakini pia na wachezaji wengine ambao watatua katika kikosi cha wananchi Young Africans, bila kumsahau kocha mpya ambaye anatajwa kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans kama kocha mkuu. Ikumbuke kwamba kocha huyo ambaye anaitwa Rhulani Mokwena alikuwa ni kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns, lakini hivi sasa ameachana na Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco na kuvunjiwa mkataba wake, hivyo mpaka hivi sasa ni kocha huru, na kocha huyo ameweza kutuma salamu kwamba bora apunguze mshahara wake, lakini anahitaji kutua Tanzania, anahitaji kuwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, kocha ambaye amekuwa na kiwango bora sana pindi akiwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns, au sio bwana? Kocha Rhulani Mokwena anaitaka Young Africans, lakini pia jina la Rhulani Mokwena ndiyo jina nambari moja kwa makocha ambao wanahitajika katika kikosi cha wananchi Young Africans. Baada ya Young Africans kushindwana na aliyekuwa kocha wa zamani wa baada ya kushindana na aliyekuwa kocha wa zamani wa AC Vita Club na huyu sio mwingine ni Florent Ibenge. Young Africans imeamua sasa kuachana na kocha huyo na kuanza upya kumsaka saini ya kocha huyo kocha wa zamani huyu wa Mamelodi Sundowns Rhulani Mokwena. Naye ameweza kuweka wazi kwamba bora nipunguziwe mshahara lakini niweze kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Anaitaka Young Africans, anataka kuwa kocha mkuu wa Young Africans, na jina la Rhulani Mokwena kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ndiyo jina namba moja ambalo linatajwa kutua katika kikosi cha hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kipi ambacho kitaenda kutokea baada ya Young Africans kuzama mazima mazima kweli kweli kwa Rhulani Mokwena kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha wananchi Young Africans? Hii ni baada ya kocha wao ambaye anakinoa katika ambaye ni hivi sasa ni kocha wa Young Africans kusaini mkataba wa miezi 6, lakini Young Africans haiko tayari kuendelea na kocha huyo kuelekea msimu mpya kwa sababu matarajio yao au malengo yao ni makubwa kuelekea msimu ujao wa 2025 2026, au sio bwana? Lakini moja ya mchezaji ambaye anaumiza vichwa vya mabosi wa NBC Premier League ya sasa, vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania akiwepo Simba Sport Club, Young Africans pia nao wanaumizwa vichwa au anawachanganya vichwa mabosi hao wa Jangwani, lakini pia na Msimbazi. Na huyu sio mwingine ni Elie Mpanzu Kibisa wala mashine ya kazi ambayo ina umri wa miaka 23 ambaye anakipiga kunako kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Elie Mpanzu Kibisa wala mchezaji huyu ambaye ni mchezaji wa zamani wa AC Vita Club, inasemekana kwamba alisaini mkataba, yupo Simba kwa mkopo wa miezi 6. Kwa ikumbuka kwamba Elie Mpanzu alijiunga na kikosi cha mnyama Simba Sport Club katika dirisha dogo la usajili 2024 2025 kama mchezaji kutokea AC Vita Club, na kwamba inasemekana kwamba AC Vita Club inafahamu na inajua kwamba na inatambua kwamba Elie Mpanzu yupo kwa mkopo katika kikosi hicho cha wananchi, katika kikosi hicho cha Mnyama Simba Sport Club. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba Young Africans tayari ipo kwenye juhudi kwelikweli kuhakikisha zinanasa saini ya Elie Mpanzu Kibisa wala mwamba kutoka DRC ya Congo, na inasemekana kwamba tayari imemalizana na Feisal Salum Fetoto Abdallah mwamba kutoka Zanzibar, au sio bwana? Na kwa ujumbe ambao inasemekana kwamba ujumbe ambao aliweza kuandika Feisal Salum Fetoto Abdallah ni kwamba aliweka kopa ya kijani na njano, lakini pia akaweka ambak kupitia Insta story yake ya Instagram, na ameweza kuzungumza, kuna siku aliweza kuzungumza kwamba mimi mmoja wa wachezaji ambao nawapenda sana na ningetamani kucheza nao ni Elie Mpanzu. Sasa ni kama inaenda kutokea sasa, au ni kama kinaenda kutokea baada ya Feisal kuridhia kutua katika kikosi hicho cha wananchi Young Africans, ila kamzozo bado kapo katika kikosi cha Azam FC, na inasemekana kwamba Azam FC wapo kwenye mpango wa kumtafuta mbadala. Kama Feisal ataondoka katika kikosi hicho cha Azam FC, basi wapo kwenye mpango wa kutafuta mbadala ambaye atakuja kukava namba hiyo ya Feisal Salum Fetoto Abdalla. Je, tutarajie nini kama Elie Mpanzu na Feisal Salum Fetoto Abdalla watatua katika kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans? Feisal ambaye amewekewa pesa nzito kweli kweli, pesa nono kweli kweli, kwamba Feisal ameweza kuwekewa milioni 800, lakini pia Young Africans wameweza kusema kwamba watamlipa mchezaji huyo nusu, ina maana watalipa milioni 400 akiwa anaingia katika kikosi hicho cha wananchi Young Africans, lakini pia baada ya kukaa kwa muda kidogo watalipa tena milioni 400 katika kikosi cha Azam FC, na mshahara wa kila mwezi ni milioni 40 katika kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Dondosha comment yako, nini ambacho unakiona kama Elie Mpanzu na Feisal Salum Fetoto Abdallah watatua kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Young Africans wamewekeza nguvu kweli kweli kuhakikisha wanatafuta wachezaji ambao ni bora kweli kweli, bila kumsahau Gilberto Miguel ambaye ni mchezaji wa zamani wa Orlando Pirates, lakini pia mchezaji ambaye kutoka Angola. Au sio bwana? Usisahau kusubscribe, kushare pia na kucomment mtazamaji wetu wa BeaTV ili uweze kuwa wa kwanza kupata update na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye.